Toka uwanja wa Benjamin William Mkapa baada ya mchezo kumalizika katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa ni mchezo wa mwisho Simba wakiweza kupata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya JKT Tanzania, lakini magoli ambayo waliweza kuyapata klabu ya Simba hayatakuwa na sababu kubwa kwelikweli cha wao kusonga mbele ama kuingia katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ikiwa klabu ya Azam naye pia imeshinda mchezo wao wa mwisho dhidi ya Geita Gold, mchezo ambao Azam wameshinda na Simba yeye kukwama kuingia nafasi ya pili kutoka hapo uwanja wa Benjamin William Mkapa. Huyo ni Aubin Kramo akitoka hapa katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa kwa hasira kweli kweli, kulingana na matokeo ambayo Simba walioyapata. Ingawa Simba wameshinda magoli 2-0, lakini hii msimu unaokuja 24 kwa 25 wao hawatoingia michuano ya klabu bingwa barani Afrika, wao wataingia kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa minajili hiyo amehusishwa kutokana na Simba ambayo msimu unaokuja hawataingia michuano ya klabu bingwa barani Afrika, wao wataingia michuano midogo ambayo ni ya shirikisho, kwa sababu michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwanza ina thamani ya fedha nyingi kweli kweli kila hatua ambayo unayofika. Lakini tu mbali tu na hilo, ni mashindano ambayo yenye ubora na ni mashindano ambayo ni kama vile soko la wao kuonekana kufanya vizuri sana katika michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kwa minajili hiyo ni Aubin Kramo akiwa amehusishwa na matokeo ambayo Simba walioyapata siku hii ya leo katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa usiku wa hii leo. Anaondoka uwanjani akiwa na hasira kutokuridhishwa kwa matokeo ambayo wao binafsi walioweza kuyapata. Ingawa matokeo ya ushindi, lakini ushindi wao hauna sababu ya wao kufika nafasi ya pili na kuelekea michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Hiyo ndiyo matokeo ya mpira siku zote. Matokeo ya mpira yana matokeo magumu kweli kweli. Matokeo ya mpira yana matokeo tofauti na vile ambavyo wewe ulivyokuwa ukitarajia. Unaweza ukaamini hivi, lakini mwisho mwa dakika 90 matokeo yanakuwa tofauti na vile ambavyo wao walivyokuwa wakiwa na matumaini hayo. Simba walikuwa na matumaini makubwa kweli kweli kwa siku hii ya leo kuweza kupata ushindi mnono kweli kweli, lakini hilo limeenda kuwa tofauti na vile ambavyo wao walivyokuwa wakitarajia. Ni mchezo wa mpira wa miguu na huu ndio mchezo wa 28, na leo ndio itakuwa dirisha ama pazia ya Ligi Kuu Tanzania Bara kumalizika kwa siku hii ya leo. Tukutane msimu unaofuata michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, NBC Premier League, ambayo Simba yeye msimu unaofuata ataenda kushiriki michuano ya shirikisho barani Afrika. Lakini Yanga pamoja na Azam wao wataelekea kule michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Tusubiri na tungoje kuona nini ambacho wao walichoweza kukifanya, lakini kila mmoja anazungumza lake kutokana na ubora ambao Simba amejiwekea takriban msimu mitano mfululizo. Kasoro msimu mmoja tu Simba aliingia michuano ya shirikisho barani Afrika, ambapo ameenda kufungwa katika mikwaju ya penalti dhidi ya Orlando Pirates. Sasa huu ni msimu wake mara mbili sasa mfululizo anaelekea sasa kule michuano ya shirikisho. Tulimzoea michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini sasa ni zamu ya kwenda kuitupa karata yake nyingine michuano hiyo ya kombe la shirikisho barani, magoli 2-0. Lakini hii msimu unaokuja 24 kwa 25 wao hawatoingia michuano ya klabu bingwa barani Afrika, wao wataingia kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa minajili hiyo amehusishwa kutokana na Simba ambayo msimu unaokuja hawataingia michuano ya klabu bingwa barani Afrika, wao wataingia michuano midogo ambayo ni ya shirikisho, kwa sababu michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwanza ina thamani ya fedha nyingi kweli kweli kila hatua ambayo unayofika. Lakini tu mbali tu na hilo, Ni mashindano ambayo yenye ubora na ni mashindano ambayo ni kama vile soko la wao kuonekana kufanya vizuri sana katika michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kwa minajili hiyo ni Aubin Kramo akiwa amehusishwa na matokeo ambayo Simba walioyapata siku hii ya leo katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa usiku wa hii leo. Anaondoka uwanjani akiwa na hasira kutokuridhishwa kwa matokeo ambayo wao binafsi walioweza kuyapata. Ingawa matokeo ya ushindi, lakini ushindi wao hauna sababu ya wao kufika nafasi ya pili na kuelekea michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Hiyo ndiyo matokeo ya mpira siku zote. Matokeo ya mpira yana matokeo magumu kweli kweli. Matokeo ya mpira yana matokeo tofauti na vile ambavyo wewe ulivyokuwa ukitarajia. Unaweza ukaamini hivi, lakini mwisho mwa dakika 90 matokeo yanakuwa tofauti na vile ambavyo wao walivyokuwa wakiwa na matumaini hayo. Simba walikuwa na matumaini makubwa kweli kweli kwa siku hii ya leo kuweza kupata ushindi mnono kweli kweli, lakini hilo limeenda kuwa tofauti na vile ambavyo wao walivyokuwa wakitarajia. Ni mchezo wa mpira wa miguu na huu ndio mchezo wa 28 na leo ndio itakuwa dirisha ama pazia ya Ligi Kuu Tanzania Bara kumalizika kwa siku hii ya leo. Tukutane msimu unaofuata, michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, NBC Premier League, ambayo Simba yeye msimu unaofuata ataenda kushiriki michuano ya shirikisho barani Afrika. Lakini Yanga pamoja na Azam wao wataelekea kule michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Tusubiri na tungoje kuona nini ambacho wao walichoweza kukifanya, lakini kila mmoja anazungumza lake kutokana na ubora ambao Simba amejiwekea takriban msimu mitano mfululizo. Kasoro msimu mmoja tu Simba aliingia michuano ya shirikisho barani Afrika ambapo ameenda kufungwa katika mikwaju ya penati dhidi ya Orlando Pirates. Sasa huu ni msimu wake mara mbili sasa mfululizo anaelekea sasa kule michuano ya shirikisho. Tulimzoea michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini sasa ni zamu ya kwenda kuitupa karata yake nyingine michuano hiyo ya kombe la shirikisho barani Afrika. Msimu uliopita kikosi cha wananchi Dar es Salaam African wao nao pia waliingia hatua ya kombe hili la shirikisho na mwisho wa siku walifika mpaka hatua ya fainali. Ilikuwa bado kidogo tu warejee na kombe hapo, lakini bahati haikuwa ya kwao, lakini mwisho wa siku wakarejea hapa wakiwa wamevaa medali. Hii inaweza kawa na pia inaweza kawa na sababu viongozi wa Simba wakasema kwamba haina haja ya sisi kutumia nguvu kweli kweli kuelekea katika mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa nini tusiende huko kombe la shirikisho? Mara nyingi timu ambazo zinazoingia huko shirikisho ni kama vile wakiwa ni madhaifu. Msimu ambao Yanga wameingia huko walikutana na timu ambazo sio timu bora kweli kweli, lakini mwisho wa siku Yanga alifika mpaka hatua ya fainali. Huenda ikawa Simba wao kaingia kule wakakutana na magiant kweli kweli. Huenda ikawa iko hivyo, lakini tusubiri na tungoje kuona Simba yeye kuingia katika nafasi hii ya michuano hii ya shirikisho barani Afrika. Anaweza kafanya maajabu kama vile ambavyo Yanga alivyofanya msimu uliopita kombe la shirikisho kufika hatua nusu ya fainali na kurejea hapo na medali ya shaba. Lakini tusubiri na tungoje kuona. Lakini picha inayoonekana hapo, huyo ni Aubin Kramo akiwa amekasirika kwelikweli, Simba kuto kuweza kufika nafasi ya pili. Lengo lake ilikuwa kufika hatua ya pili ili mwisho wa msimu waende kule michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Leo ikiwa ni Jumanne, kwa maana kwamba siku ya Alhamisi, uongozi wa Simba utakuja mbele ya waandishi wa habari na kusema kwamba wachezaji wangapi watakaoweza kuondoka katika viunga hivyo vya wana Msimbazi. Kwa tusubiri na tungoje kuona majina ya wachezaji ambao watakao.